Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha tena katika kipindi cha Anza Siku na Bwana, ikiwa ni siku nyingine mpya kabisa ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yako na yangu ili tumfurahie yeye Mungu aliyetuumba. Hii dunia tuliwekwa ili tuifurahie sana. Yaani hatukuumbwa tuingie kwenye dunia alafu tuijutie kwani tulizaliwa. No, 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 no. Tuliumbwa ili tuifurahie sana. Lakini kuna jambo moja nadhani tunalikosea, na leo nataka tushirikishane tunapoanza siku na Bwana, ili kama ulikuwa unaikosea hili jambo na dunia ghafla ikaonekana ni mbaya kwako, basi liende lirekebishwe na dunia iwe mahali pazuri pa kuishi kama Mungu alivyokusudia. Na hilo jambo nataka tuende tukalisome katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 na mstari wa 12 pale, au tuanze na ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka na falme, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo moja nataka tuelewane hapa. Anasema hivi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Nini maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama? Vita inaonekana katika damu na nyama, lakini kushindana kwetu ni rohoni. Na hili nataka tulielewe na kuliweka sawa kabisa. Unakuta ghafla bosi wako anakuchukia, usipigane kwa damu na nyama. Unakuta ghafla wafanyakazi wenzako wanakuchukia, usipigane katika damu na nyama. Usiangalie hiyo vita kwa kikawaida na hali ya kibinadamu. Hebu angalia rohoni kwanza. Vita yetu inapigwa rohoni na ushindi wetu pia unapatikania huko huko rohoni. Huku duniani au katika ulimwengu wa damu na nyama ni matokeo yatokanayo na ushindi ambao tayari tumeshaupata rohoni. Na ndio maana unakuta tu ghafla biashara yako ilikuwa inaenda vizuri, haijulikani nini kimetokea, hamna mazingira mabaya, product yao kwa maana ya zile bidhaa zako ni zile zile za kila siku, tena yamkini ndio umeziboresha zimekuwa nzuri, lakini biashara imeanza kuingiza hasara. Kwa wateja ni wale wale wapo, bidhaa zinakubalika na zinahitajika kwa wakati huo, lakini ghafla unashangaa wateja wanaanza kukukimbia na mambo hayakawi sawa. Kumbe kuna vita ipo rohoni, sio mwilini. Lakini matokeo tunayaona mwilini, vita ipo rohoni. Unakuta ghafla mme ambaye alikuwa anakupenda na kukuita majina yote, au mwanamke aliyekuwa akikupenda na kukuita majina yote, leo hii ghafla ile hali ya mapenzi imepotea. Usikae kimya, ujue hiyo ni vita, lazima upigane katika ulimwengu wa roho, kujua kwamba hiki kitu kwa nini kimetokea. Na hiyo ndio changamoto, kwa sababu wengi wanapigana wanaingia kwenye shida ambayo inahitaji vita vya rohoni na hawavipigi hivyo vita. Anachukulia tu kawaida, mambo hayajakaa sawa, lakini anayachukulia kawaida. Ama analia na kuwashauri na kupigana mwilini na kwenda kuwaambia wakwe na kwenda kuwaambia marafiki, bwana mimi mume wangu siku hizi hivi, mke wangu siku hizi hivi. Marafiki wanawachora tu, wanajua mambo yenu huko, bora hata ungeenda kwa mtumishi wa Mungu. Lakini unajikuta hiyo vita umeikumbatia na hauielewi kama ni vita. Biblia inatueleza katika kitabu cha Waefeso ya kwamba vita vyetu sisi viko rohoni, na hivyo vita anasema vaeni silaha mpate kuzishinda hizo vita. Vaeni silaha zake Mungu mpate kuweza kupigana, kuzipinga hila za shetani. Kumbe kuna hila hiyo. Ndoa ambayo nadhani amani haijaja, ipo hila. Ni mwanaume yule yule alikuchumbia akakupenda, alitangaza kwa marafiki zake akasema, oh, huyu ndio mke wa ujana wangu, nampenda maisha yangu yote. Na alikuwa anajiona kwamba ana fursa, yani amepata fursa ya kuwa na wewe. Ghafla mapenzi yameisha. Yameenda wapi? Kunayo vita lazima tupigane rohoni. Unajikuta ulikuwa una hamu nzuri tu, unashirikiana na mme wako na mke wako vizuri kabisa, wenye ndoa najua mtakuwa mnanielewa, lakini ghafla unajikuta tu hutaki kumuona mme wako, Hutaki kumuona mke wako, hujisikii tena kufanya jambo lolote. Hiyo ni vita, sio jambo la kawaida, ni vita ambayo hapa Waefeso inatuambia. Paulo alikuwa akiwafundisha Waefeso, alikuwa anaelewa kwamba hii vita, huwezi ukaviona vitu katika hali ya ukawaida, lazima uchimbue, ujue hivi kwa nini mume wangu yule ambaye alikuwa ninatamani anajiuliza anarudi saa ngapi, leo sina hata hamnaye, wala si napita miezi mitatu minne hatujawahi hata gusanaga hapo. Hivi kweli huwezi ukajua kwamba ni uharibifu wa nguvu za giza, ukaona ni kitu tu cha kawaida? Hautakiwi kukikalia au kukipuuzia wala kukiona kama ni kitu kidogo. Wengi sana wanateswa na kitu kinaitwa spiritual husband au spiritual wife. Hawa spiritual husband ni mapepo haya ambayo yanaharibu sana ndoa. 90% ya ndoa leo zinahangaika na kuingia katika misukosuko kwa ajili ya kitu kinaitwa spiritual husband ama spiritual wife. Au kwa Kiswahili kizuri wanaita mapepo mahaba au majini mahaba. Unakuta usiku umelala, unaota uko na msichana mzuri, na ukiamka asubuhi unajikuta tayari ni kama vile ulikuwa umelala naye. Ama unajikuta mwanamke usiku anaota kabisa kwamba na mwanaume, na muda mwingine hadi wanashirikiana naye, na muda mwingine unakuta hadi ana watoto katika ulimwengu wa roho. Unakuta usiku akilala ananyonyesha kabisa. Hizo kesi nyingi sana tunazipata, na mwisho wa siku watu wanafunguliwa na mapepo yanakiri kabisa kwamba tulikuja kuleta uharibifu hapo, huyu ni mke wetu, ama anasema huyu ni mme wetu. Mlifanya nini? Tulizuia asipendane tena na mme wake, tulikata kabisa hamu ya kukutana na mke wake ili sisi tuweze kuwa naye. Hayo ni mapepo. Sasa kumbe hii vita inatakiwa ipigwe, ni vita hii, na Biblia inaeleza kwamba hatutakiwi kukaa hivi hivi. Unakuta mtoto wako alikuwa anafaulu darasani vizuri kabisa, wa kwanza, wa pili ama watatu, ghafla unashangaa hadi unamuuliza 1 jumlisha 1 anasema 6. Mtu ambaye na yuko darasa la 3 au la 4, mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye mtihani. Ni vita hiyo, huwezi ukakalia kimya. Ni vita ambayo unatakiwa uingie katika ulimwengu wa roho, upigane nayo, umshinde shetani na ushindi utokee. Unajikuta usiku unalala, unaota mandoto ya ajabu, mara unakimbizwa, mara unakimbizwa na nyoka, si umetumbukia kwenye shimo, si umefanya, mara unaota umekufa, wanakuzika. Yote hayo ni maroho machafu, ni vita ambayo shetani anaiachilia, ni lazima tupigane. Kwa hiyo nataka kukuambia tu kwamba Biblia inavyoeleza kwa habari ya kusimama na Mungu kweli kweli, ni muhimu kupigana hii vita. Sasa ukiangalia hapa inaeleza silaha unazotakiwa kuzivaa. Maanake hii vita hautakiwi tu ipigane kiasarasara. Inaeleza hapa, nasema hivi: kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13 anasema hivi: kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na kushika na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu, na kuvaa diria haki vifuani mwenu, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya imani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuipinga kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Haya ni mambo muhimu sana ambayo muamini anatakiwa yaelewe, kwamba hivi vitu ambavyo vimeelezewa hapa, imani, utayari wa injili, upanga ambao ndio neno la Mungu, vyote hivi ni lazima viwe ni silaha zako za kupambana na hizi hali ambazo wewe mwenyewe huzielewi elewi zimekaaje. Hizi silaha ni lazima usimame nazo kuhakikisha ushindi wako unatokea. Leo hii nataka niseme na tunavyoanza siku yetu na Bwana. Yamkini umekaa muda mrefu hujaoa wala kuolewa. Kila mtu ukianzisha mahusiano naye inafikia katikati yanaharibika. Unaenda naye vizuri, sasa basi huyu unajitahidi kuwa mwema, lakini wapi anaharibika. Sikia, Ipo vita katika ulimwengu wa roho kukufanya usiolewe ama usioe, ambao leo ndio mwisho wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaenda kutamka neno la kinabii kwako, na kwa jina la Yesu kila hila za adui hazitapata ushindi tena kwako na utakuwa mshindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neno la uzima ambalo umeliachilia kwetu, tukajua vita ambayo iko mbele yetu na kuweza kupambana nayo, kwa sababu ushindi umekwisha kuachilia na yote yalikwisha pale Kalvari, na yote ukasema imekwisha. Nami naenda kusimama sasa kama nabii wa Bwana, kuhani wako mfalme, ninaenda kukemea kila mpango wa nguvu za giza dhidi ya mtu huyu anayenifuatilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaharibu ngome zote za kipepo, ninaharibu mpango wa giza dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamweka huru leo, ninamtamkia uhuru leo. Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Hiyo afya inayotafunwa, hayo magonjwa yanayokujilia kwa jina la Yesu ninayabatilisha leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maumivu ya tumbo ninayabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu nguvu za giza, roho za kuzimu ninazing'oa katika jina la Yesu. Ninakuweka huru leo kwa jina la Yesu. Ninatamka uhuru wako leo kwa jina la Yesu, ukapokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ushindi. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki. Uwe na siku njema yenye ushindi, kwa kuwa umeanza na Bwana. Bwana akakuonekania siku nzima na ukaona miujiza ikiambatana na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen.